Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Twakufungulia Biblia.
Mpenzi mtazamaji wetu, tunakukaribisha tena katika somo ya siku ya leo. Siku ya leo tuna somo zuri linalosema kuwepo kwa Mungu katika hema takatifu.
No.
Katika hema takatifu Mungu yupo. Basi jana tumeona hema takatifu yajengwa. Kwa hiyo jana hema takatifu ilijengwa na leo Mungu yumo ndani yake.
Mm-hmm. Yes.
Basi kabla tujaendelea tupate kuomba.
Amen.
Baba yetu mwema na Mungu mtakatifu, tunalitukuza jina lako kwa wema wako. Asante kwa maneno haya unayotulisha, na tunamwombea na mtazamaji wetu anaye apate kula chakula hiki chenye ladha tofauti tamu cha kutuburudisha na kutufurahisha.
Amen. Amen.
Mungu wetu, kaa nasi tunapoanza hadi mwisho katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina.
Amen.
Sasa
Naam,
tuzungumzie uwepo wa Mungu katika hekalu lake
uwepo wa Mungu katika hekalu lake.
ambao unasimuliwa vizuri katika Kutoka 40 mstari wa 34 na 35. Twende moja kwa moja
Kutoka 40:34.
mpaka 35.
Ndipo lile wingu likaifunikiza hema ya kukutania, na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani. Wala Musa hakuweza kuliingia hema la kukutania, kwa sababu lile wingu lilikaa juu yake, na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani. Na hapo lile wingu lilipoinuliwa kutoka juu ya maskani, wana wa Israeli wakaenda mbele katika safari zao zote. Bali kama lile wingu halikuinuliwa wakati ule, hawakusafiri hata siku ile lilipoinuliwa tena. Kwa maana lile wingu la Bwana lilikuwa juu ya maskani wakati wa mchana, na mlikuwa na moto ndani yake wakati wa usiku, mbele ya macho ya nyumba ya Israeli katika safari zao zote.
Zao zote. Na tumegusa hata fungu la kukariri pale. Kwa hiyo nilikwambia 34, 35 ukanogewa ukaenda mpaka mwisho. Haina shida, ni mazuri tu yote.
Amina, amina.
Sasa sura ya 39 pale nyuma ishaelezea habari ya ujenzi, akaelezea habari ya kuweka wakfu vifaa vyenyewe tayari Mungu aweze kuingia, yani kuvitenga rasmi kwa ajili ya Mungu aweze kuingia au utukufu wa Mungu uweze kuingia katika hekalu. Labda kabla ya kutaja habari ya utukufu wenyewe, uwepo wa Mungu mwenyewe kuingia ndani ya hekalu, hebu tuiangalie hii lugha. Tunaona mwishoni mwa uumbaji, lile hekalu la kwanza, mbingu na nchi zilipomalizika, ilikuwa ni hekalu ile au zile siku sita zilipomalizika za uumbaji, tunasisitiziwa katika sura ya pili ile ya Mwanzo, sura fungu la kwanza mpaka la tatu, Mungu alimaliza kazi yake ya uumbaji, alafu siku ya saba akastarehe.
Ndiyo. Kastarehe.
Kwa lugha nyingine, Mungu akaingia ndani ya nyumba aliyokuwa ameitengeneza. Kustarehe ni kama mtu anaitengeneza nyumba anasema, Bwana ameingia kwenye nyumba yake, Bwana amestarehe sasa, amemaliza kazi ya ujenzi, sasa hivi amepumzika kwenye nyumba yake. Ndio ilikuwa ina maana hiyo. Baada ya kumaliza kazi akapumzika. Maskani ni mahali pa mapumziko baada ya kazi.
Ndiyo.
Kuna lugha kama hii tunaiona tena hapa ambapo mstari wa 40 mstari wa 33 umesoma, baada ya kukamilika kwa maskani tunaambiwa basi Musa akaimaliza hiyo kazi. Of course alifanya kwa msaada pia wa Roho Mtakatifu. Nakumbuka somo la nyuma walitoa sadaka, lakini wenye roho ya hekima
Heshima.
na Musa pia alipokea maelekezo, alipokea maelekezo. Kwa hiyo fanya kazi pamoja na Mungu. Lakini hapa natanya Musa alipomaliza ile kazi, ndio sasa wingu linashuka. Ni kama ile ile lugha ile ilikuwa inahusiana na Sabato.
Ndiyo.
Na ile mbingu mpya na nchi, sorry, mbingu zile za kwanza zile na nchi za kwanza zilipoumbwa. Na hii lugha inazungumzia habari ya maskani. Kwa hiyo hapo unaona nini? Kuna huku kufanana kunatuambia nini?
Huku kufanana kunatuambia kwamba Mungu anakutana na watu wake pale baada ya kumaliza kazi akastarehe. Hapa baada ya kujenga hema akaja. Kwa hiyo ina maana baada ya kazi kuna kupumzika, kuna kukaa pamoja.
Na kwa hivyo inamaanisha kwamba pia kwamba haya maskani haya ya Mungu hapa ambayo Musa anasema amemaliza kufanya kazi ni picha ya yale maskani ambayo Mungu aliyatengeneza lakini aliharibiwa na dhambi. Kwa hiyo hii maskani ni Edeni ndogo.
Ndio
Sikisema ni ndogo, hapana. Ni mfano wa Edeni.
mfano.
Hii ni nakala tu hii. Mfano. Ule ni baada ya kazi. Na hii ni baada ya kazi. Sasa lakini baada ya kazi kule ilikuwa ni uwepo wa Mungu. Mungu ameingia katika pumziko na starehe katika kazi yake. Kama mjenzi anapomaliza kazi akaingia. Na hapa napo Mungu ameshirikiana na Musa katika kujenga na wana wa Israeli. Sasa anaingia. Akiingia inamaanisha nini? Kama ilivyokuwa bustani ya Eden, sasa ni ushirika wa Mungu na mwanadamu. Huyu mwanadamu anafanya kazi bustanini Eden, anailima, anaitunza, anamtumikia Mungu ndani ya pumziko. Huyu naye au makuhani hawa au wahudumu hawa wanaingia katika utumishi wa Mungu ndani ya uwepo wa Mungu. Mungu ni moto la.
Amina.
Imekaaje hapo?
Imekaa vizuri.
Utukufu, tunapozungumzia utukufu, wewe utukufu unaelewaje? Mtukufu rais, ushaisikia hiyo lugha? Mtukufu rais inamaanisha nini?
Ukuu
Ukuu.
na kama uweza.
Wewe hujawahi kutamka mtukufu rais au sio mwanasiasa? Kwa hiyo haya mambo ya kuhusu. Yaani inawezekana, lakini ukiweka kwenye ile neno wewe unaweza kutamka mtu.
Anayetukuzwa, yani
Wengine wanaona ile linastahili tu Mungu, lakini niseme unapozungumza utukufu inamaanisha udhihirisho
udhihirisho.
wa alivyo hasa katika aidha tabia yake, mamlaka yake, uweza wake, hekima yake, ni udhihirisho. Kwa mfano mtu anasema mtukufu rais, inamaanisha kwamba yani anadhihirisha vyote hivi alivyovibeba, amebeba urais, amebeba ofisi ya urais, amebeba mamlaka, amebeba, yani ndio maana sasa mtukufu. Utukufu ni udhihirisho.
Udhihirisho.
Ha? Mungu yuko kila mahali,
Ndio.
anajidhihirisha kila mahali.
Ndio.
Sawa, mbingu za ubiri utukufu wa Mungu.
Wake.
Hapa je, inakuwaje anasema wingu likaonekana, utukufu wake ukaonekana? Inamaanisha nini?
Inaonyesha ameshuka yeye mwenyewe kuonyesha kwamba yupo, anaingia katika hekalu lake.
Raisi akiwa Dodoma, anayebeba jina lake akiwa Liwale ni mkuu wa wilaya, anabeba utukufu wa rais.
Ndio.
Kwa hiyo rais anajidhihirisha kupitia ile mkuu wa wilaya. Lakini akija mwenyewe ndio tunaweza kusema kama wingu limeshuka, mtukufu rais.
Yeye mwenyewe ni yeye tu. Imeshuka.
Tumeuona utukufu wake, tumeona yani. Sawa. Ndio hii lugha basi tunaanza kuiona hapa. Umemaliza kazi yote aliyoifanya, Mungu aliingia, alijidhihirisha, uumbaji wote alijidhihirisha, vyote vilikuwa vina, lakini siku ya Sabato alidhihirisha kwa upekee, kwa ukaribu. Kuna kitu fulani sana anasema, nitengenezeni hekalu nipate kukaa pamoja nao.
Pamoja na
Kwa hiyo ni udhihirisho, na ule udhihirisho ni moto. Yes, jua liko mbali, nuru yake inafika, likasogea.
Na wingu.
Ndio kama kilichotokea hapa sasa. Sasa iliposogea, Musa aliingia, aliweza kuingia?
Hapana.
Kwani
Yeye ni mwakilishi. Sasa mwenyewe akiwepo.
ule mlimani mbona aliweza kuingia uweponi mwa Mungu kabisa? Tena ule mlima ulikuwa unawaka moto. Hatukusoma kwenye Kutoka hiyo.
Tulisoma
Na sasa maskani imezinduliwa na uwepo wa Mungu na ile wingu, utukufu wa Mungu. Tumesoma hapa hakuweza kuingia na kazi ilishaisha, kila kitu alifanya kama Mungu alivyosema. What happened? Kuna nini hapa?
hapa sasa, kama tulivyotoa mfano, mkuu wa wilaya anamwakilisha rais. Rais mwenyewe sasa yupo, hahitaji tena kuwakilishwa, ni yeye mwenyewe.
Wewe, huu ni ujanja. Umejibu kwa ujanja kwa sababu gani? Mbona aliweza kuingia winguni na japo Mungu alishuka mlimani kuja kuongea na wana wa Israeli? Of course wana wa Israeli wakasema nenda Musa tu tutaongea. Sisi huu tisho huu utukufu hatuwezi kustahimili. Ngoja. Lakini Musa aliweza kuingia winguni. Winguni inamaanisha kwenye moto. Maana walio huku chini walikuwa wanaona moto unawaka kwenye nini? Yes, Mungu ni moto ulao na ameshuka kwenye maskani. Mbona Musa ameshindwa kuingia? Ndugu yangu, jibu. Lakini kama huna jibu, niambie tu, nipe nijifikirie, au unanipa mimi mji kwa sababu umeshindwa. Nipe Yerusalemu nikujibu.
Nakupa Yerusalemu
Amina. Bwana, hili jambo linazusha mjadala sana na watu wamejaribu kulitafakari, na hii ni tafakari yao. Of course na share pamoja na wanazuoni tu wengi. Kile kilichofanyika baada ya
maskani.
ndama, wana wa Israeli walipovunja lile agano kwa kutengeneza ndama, Musa mwenyewe aliogopa, alijua Mungu atawafyetelea mbali. Hasira ya Mungu iliwaka, na Musa ilibidi aende kujitoa, akasema kama vipi basi naomba wafu. Mungu akasema nitadili na wale watu walio nani hivi, lakini wewe utaenda. Na akasema, ndio mjadala uliopita wiki iliyopita, akasema mimi sitaenda pamoja nani, nitawaangamiza njiani. Lakini Musa akasema usipoenda na sisi, uwepo wako usipoenda na sisi, sisi tutakuwa tuna tofauti gani na mataifa mengine? Nenda nasi, tuondoke hapa. Kwa hiyo ilibidi utukufu ushuke kutoka mlimani uje hapa, lakini unakuja kwa waasi. Na huyu Musa anasimama pamoja, ni kuhani au mwakilishi wa watu wake ambao tayari nao ni nini? Ni waasi, wamekwisha kufanyaje?
Shindwe.
Wameonyesha utovu wa uaminifu. Na ule moto unaokula ule, unakula nini? Unakula dhambi na chochote kilichoshikana na dhambi. Na sasa ndipo utakapoona kwa nini kitabu cha Mambo ya Walawi kiliandikwa. Na mwishoni utaona Musa anaweza kuingia uweponi mwa Mungu, vigezo na masharti kwamba lazima uje na sadaka ya kukuleta karibu, wewe mwenyewe uingii. Kwa hiyo kukaa kuna haja ya kwamba awepo mtu nani, awepo mtu atakayejitoa sadaka, maana Musa alikataliwa sasa, lakini anatakiwa mwana wa Mungu ambaye aliwakilishwa sasa na wale wanyama kuwaleta watu karibu na Mungu ambaye ni moto ulao. Na sasa kupitia kwa Kristo Yesu wewe unaweza kumkaribia Mungu.
Kwa Yesu Kristo namkaribia
Kwa nini?
kwa sababu nafasi yangu nishapewa na Kristo, nipo ndani ya Kristo.
Yesu amefanya nini?
Alichukua unyonge wangu akanipa uweza wake.
Na tunaweza tukamalizia tu tukasema kwamba alijitoa maisha kutekeleza mapenzi ya Mungu, na mapenzi ya Mungu katika hekalu hili ni kuwaleta watu karibu na yeye, maana anataka ushirika na yeye. Kwa kujitoa msalabani anatukaribisha uweponi mwa Mungu.
Amina.
Rafiki yangu, Yesu ndio njia. Tunaweza kumkaribia Mungu na katika utukufu wake bila kuteketea, kwa sababu Yesu anatuleta karibu na Mungu. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Tunakushukuru kwa ajili ya Yesu Kristo ambaye kwa yeye tunaweza tukakaribia wewe Mungu katika utakatifu na utukufu wako bila kuteketea, bila hofu, bila mashaka, bila woga, kwa sababu ya Yesu aliyetutengenezea njia. Sasa tunaomba ukatupe kutembea katika njia hii Na mwenzetu ambaye hapa hajampokea Yesu, lakini anataka ukaribu na wewe, anataka kukuona katika utukufu wako, katika uzuri wako na uweza wako, mpe kumpokea Yesu sasa na kufanyika mwana, na aanze kupokea rehema na neema ya kumsaidia wakati wa mahitaji yoyote. Ni katika jina la Yesu. Turudishe tena kesho kwa masomo kama haya. Amina.
Amen. Mtazamaji wetu, tunakukaribisha na tunakushukuru sana kwa kuendelea kutazama na kuwa pamoja nasi katika masomo haya. Siku ya kesho tuna somo linalosema Yesu alifanya maskani pamoja na wanadamu.
Amen.
Yesu alifanya maskani pamoja na wanadamu.
Amen.
Leo nimekuwepo mimi Geoffrey Omondi.
Nami Enos Makalindile.
Unazidi kutupata kutoka Temboni, Dar es Salaam. Karibu sana.
Amina.